Kuna njia ambazo nimezipendekeza katika kukabiliana ili tuweze kukabiliana na magonjwa haya kwa haraka na kwa gharama ndogo. Moja ni kutumia ile njia ya utekelezaji wa afya moja, kwamba sekta ya mifugo pamoja na sekta ya afya ya binadamu zishirikiane katika utendaji wake wa kazi. Hiyo ni moja. La pili ni kuweza kubaini haya magonjwa kule kule kwenye jamii kwa kutumia njia za kidigitali. Sasa hivi watu wana simu za mkononi. Kama simu za mkononi zitaweza kutumia simu janja hizi kutumika kuwasilisha taarifa za tetesi za magonjwa, ina maana tunaweza tukaenda kule na kubaini kwamba kuna ugonjwa fulani umeanza. Njia ya tatu sasa ni kuweza kufika pale magonjwa yanayofanyika na vitendea kazi vyetu vya kisasa ambavyo vinachakata vinasaba na kuweza kubaini ni mdudu gani yupo anasababisha na njia sahihi zinatokea. Nitakupa mfano, kwa mfano mgunda. Tulipofahamu tu kwamba ni Leptospira na ni ugonjwa wa mgunda ambao unatibika kwa penicillin na doxycycline. Kwa hiyo ni rahisi kuliko ambavyo tusingebaini, tungekuwa tunatafuta mchawi. Na njia ya mwisho ni kwamba vitu vyote tunavyofanya katika tafiti zetu viweze visiishie tu katika makabati, bali viweze kufikia serikali na kutengeneza miongozo ambayo na sera ambazo zitaisaidia serikali katika utekelezaji wake wa mipango ya kuondokana na umaskini, maradhi pamoja na ujinga.